Kwa mujibu wa maelezo ya bibi yake ni kwamba mtoto huyu amefanyiwa upasuaji zaidi ya mara 20 katika kipindi cha miaka 6 mfululizo, huku akiwa bado hajapata matibabu ya kudumu kutokana na changamoto zinazomkabili ikiwemo ile ya kukosa fedha.
Naitwa Lemija Chengula. Mtoto alichunguzwa na hospitali ya Muhimbili akaonekana ana nyama njia ya hewa na ameuguzwa kule kwa muda wa miaka 6, naenda na mwaka wa 7 sasa. Lilimwanza wakati yupo na umri wa mwaka mmoja na miezi 8, saizi ana miaka 7 na kama na nusu hivi. Sasa nimeshindwa hela. Operation yake huwa inagharimu kwenye 550,000, pengine 450,000, na kwa mwaka ninaingia operation 4 au 5. Kwa mfano saizi ana siku kama 4 hivi, yani hata hapumui vizuri.
Nimefunga safari kumtafuta mwalimu mkuu wa shule ya msingi Lumuli. La mno hapa ni kutaka kujua ni jitihada gani zimechukuliwa katika kuhakikisha wanamsaidia Lazaro hasa pindi awapo shuleni hapa.
Tatizo lake linaathiri masomo yake kwa sababu kwanza analazimika kwenda hospitali kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji huwa anaofanyiwa. Pili, mazingira ya usomaji na ujifunzaji yanakuwa magumu kwa sababu shule zetu tulizonazo ni za mchanganyiko. Kwa hiyo kunahitaji mazingira salama ya kukaa huyu mtoto ili angalau basi huduma zake za upasuaji zilizofanywa ili zilete tija. Mtoto huyu ni yatima, hana wazazi, anaishi na bibi. Bibi naye ndo hana uwezo. Alikuwa akitegemea tu ng'ombe, hizo ng'ombe zimekwisha. Kwa hiyo tunaalika jamii tena, popote mlipo, wadau, jamani tujitolee katika hili kunusuru maisha ya mtoto huyu.
Lazaro alipata shida ya kupumua akiwa na umri wa mwaka mmoja na kuanza kupatiwa matibabu wilayani Iringa na baadaye kupatiwa rufaa kwenda hospitali ya taifa Muhimbili na kufanyiwa upasuaji na kuwekewa chuma cha kumsaidia kupumua. Kwa sasa chuma hicho kimetoka na tatizo bado linazidi kuwa kubwa, anahitaji tena matibabu. Kwa yeyote atakayeguswa anaweza kutuma mchango wake kwa namba 0757 60 8269 Remija Chengula au 0766 09 80 18 Adolf Lupembe.